Sako TV, we make it happen.
Yes, karibu sana. Hii ni Baba Juma Stadium na hii ni Kasako TV ambao wanakuletea mechi ya hatua ya 16 bora hii ambayo ni Asira Makabe zidi ya Abe Abetua, na hawa hapa ni wachezaji ambao tunaenda kushuhudia kama vile Kasako TV kuletea mechi moja kati ya mechi za kibabe kabisa. Ni pamoja na upande wa Makabe anasimama Donald Mambo jezi nambari 80, lakini Ramadhan bini Kambo Malilo huyu jezi nambari 2, Bizo jezi nambari 6, yupo Mfaume jezi nambari 24, lakini pia jezi nambari 20 ambaye ni Fanuel Ekeli bin Obi jezi nambari 3 mgongoni, na Chekno anavaa jezi ya Bellingham ni jezi nambari 5, Jacques jezi nambari 8, yupo Musa Vinicius huyu na jezi ile ile ya namba 11, lakini Lobenga Shaban jezi nambari 10 na yupo Floribert jezi nambari 17, na kwenye benchi ya Makabe Asira anasimama Juma Asman Lobwela, anasimama Shukuru Masuku Gibson na Jesus, na upande wa timu hii ya Abe anasimama Deza Sumaili nahoza huyu jezi nambari 80, lakini yupo pia Masudi jezi nambari 12, yupo Mwange Leonard jezi nambari 13, yupo Benton jezi nambari 5, Mbonyi Joseph jezi nambari 10 mgongoni, yupo Cornelio jezi nambari 6, Jonathan jezi nambari 2, lakini pia Wilson jezi nambari 8, Pogba Asende Echa huyu jezi nambari 15, Hassan jezi nambari 3 na Garnacho jezi nambari 18, na kwenye bench yupo Samuel Ese Mwibe Wilonja Voldi na Silvestre. Mimi ni Lopa P Bashilwango na nipo na Johnny Robert Raini Kasako TV. Kama ni mara ya kwanza unatusikiliza, usahau kulike, comment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification kutoka Kasako TV. Na kama nilivyoahidi, hii ni Kasako TV na ni Lopa P Captain El Milagroso Sango Empire on the fire. Tupo na John Robert, na hii ilikuwa ni mechi ambayo ilitakiwa kuchezwa tarehe za hapo nyuma kidogo, lakini kulingana na hali ya ligi kufungiwa, mechi ya JH Bilombe zidi ya Simba kuleta mfafaruko, na sasa hivi Asira imerudi. Ni mechi ambayo imepigwa kwenye uwanja wa zone ya 9. Shabani Lobenga anaanza kwa Vinicius, jaribu kuinua kabumbu ya kwanza kabisa, cheza ndivyo sivyo. Benton, kabumbu ya kwanza hii wanaanza Jonathan, cheza vizuri sana, inakubali. Bwimana Konda anatafuta soka ile, cheza Mfaume, uwanja unatereza kidogo, anacheza vizuri jezi nambari 20 Fanuel, lakini soka la Benton limeutuliza na ameanza moja kwa moja kwa Mwange Leonard, jaribu kumtafuta Garnacho, first touch ile imewekwa kusini kule kwa Hassan, amecheza ndivyo sivyo. Jacques amechukua mali ile na ameamua kuianzisha nje, na imekuwa kabumbu ya kwanza ya kurushwa ile kwa faida haya timu hii ya Abu. Mali ikiwa imeanza kusokota kweli kweli. Hii leo ni lazima mmoja mshindi atakayetoka hapa akutane na timu ya Ghetto Boys Sedei, hawa ambao waliwatoa timu ya Hodari kwa bao 2-0. Zone ya 14 tayari kandanda limeanza. Pogba cheza ndivyo sivyo. Jacques Ekeli alijaribu kucheza lakini Cornelio cheza katikati kabisa kwa Wilson, jezi nambari 8 mgongoni, mwaga maji katikati pale, cheza Konda Bwimana, weka kabumbu moja nzuri hivi. Ekeli kacheza ndivyo sivyo. Chekno acheza vizuri sana Benton, lakini full control ya golikipa Sumaili Deza ameiweka moja kabisa, jaribu kumtafuta jezi nambari 12 Masud, ametoa pesi moja nyanya hivi, lakini kandanda limefika kwa golikipa Donald na tayari ameanza kwa naoza wa kabumbu ambaye ni Mfaume, lakini kacheza ndivyo sivyo. Anauchukua tena Masud, cheza moja kwake jezi nambari 5 Hassan. Boli limepita lile, lakini purukushani kati ya Mfaume na Fanueli ambao leo wanacheza kama mabeki wa kati pale. Anaanza tayari, kabumbu linaendelea. Mwange Leonard anacheza na Chekno, kabumbu limezama nje na imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya Asira Makabe. Ramadhani bin Malelo Cornelio kama anamdanganya hivi, mali imekubali ile. Kashindi Jacques anatafuta mali ile kwa tochi, cheza vizuri kwa Garnacho. Ramadhani, mali imezama nje na Ramadhani bin Malelo anawaza katikati kabisa kwa Shabani Lobenga, cheza moja ile.
Kutana pale Vinicius, hatari kwenye lango la bei, cheza ndivyo sivyo. Musa Shindano amecheza kwa papara, ilikuwa ni nafasi labda ya kutumia utulivu na kuweka kabumbu nyavuni, lakini utulivu umekuwa ni mdogo sana. Mbonyi na Benton alikuwa amewaweka wote pamoja na walikuwa wamekubali bei ile, akashindwa kufanya the last deposit wakati amekutana na golikipa Naoza Deza Sumaili, na ameanza tayari kwa Joseph Mbonyi. Huyu Mbonyi Joseph anaweka pesi pale, inaenda ndivyo sivyo. Kabumbu imezama nje na imekuwa mali ya kurushwa kwa faida ya Makabe Asira. Anachukua kabumbu Bwizo katikati pale, cheza vizuri sana Masud, anacheza katikati kabisa kwa Hassan. Hassan anacheza na Wilson. Wilson weka boli katikati pale, jaribu kumtafuta Jonathan, mwaga maji katikati kule, cheza ndivyo sivyo. Kabumbu ilikuwa ni nzuri, lakini walikuwa absent in the stadium. Anza tayari Ramadhani bin Malelo kacheza tayari Wilson, boli limezama nje na limekuwa tayari la kurushwa kwa faida ya timu hii ya Asira ya Makabe hii. Anaanza tayari Ramadhan, cheza kwa Chekno, cheza tayari kwa Jacques, poteza mali ile. Mwangi anaweka kwa Garnacho, Garnacho anajipasia lakini boli imeachwa advantage. Hassan cheza katikati vizuri kwa Pogba, amekosa mali ile. Refari anasema kwamba yupo chini Garnacho akichezewa mazambi na Ramadhan bin Malelo, ni kambo huyu, na anaangalia refari, refari anamwangalia Garnacho, inakuwaje unaendelea kuishi aidha asoka liitie uite waganga. Refari anasema kwamba nipeni kabumbu iendelee, hii hapa ni fair play. Kabumbu ni mchezo wenye furaha, lakini mchezo wa wote. Garnacho tayari amesimama na anampa, na refari anampa Masudi. Masudi kama anamdanganya hivi, cheza sifuri kabisa kwa Mbonyi Joseph. Cheza kwa utulivu wa hali ya juu, jaribu kucheza lakini amecheza ndivyo sivyo, na boli limezama nje na limekuwa la kurushwa. Vinicius cheza kwa Shabani Lobenga, anafuatwa na Wilson. Lobenga anaficha mali ile vizuri, cheza katikati pale Mbonyi Joseph, cheza ndivyo sivyo, maupisha, cheza Masudi lakini amecheza mazambi. Vinicius huyu anataka kujiita Musa, mmoja kati ya wachezaji wenye spidi zaidi. Yupo chini Hassan, jezi nambari 12 ambaye ni Masudi, lakini ilikuwa si nafasi ya Masudi kuonyeshwa kadi ya njano, ilikuwa ni nafasi ya Hassan kuonyeshwa kadi ya njano. Ni free kick. Anacheza vizuri Bwizo, cheza katikati kule, anacheza vizuri sana Benton, anauondoa Cornelio, weka boli kwa jezi nambari 3 Hassan. Hassan anaingia katikati ya uwanja kabisa, anamwacha Ekeli, cheza katikati kule, hatari kwenye lango la timu ya Makabe. Cheza vizuri sana Donald Mambo, jezi nambari 80, anamwambia Hassan kwamba you cannot score while I have not yet agree. Cheza vizuri sana Ramadhan Bin Kambo, weka boli kule kwa Chekno. Chekno cheza ndivyo sivyo, Cornelio namwekea Garnacho Fernandez, cheza vizuri sana kwa Wilson. Garnacho Hassan, cheza vizuri sana Hassan, weka katikati kabumbu biriani nyama nyama kweli kweli, cheza vizuri sana Jonathan, anacheza Wilson, anauokoa tena vizuri Fanuel, anaondoka na boli ile, cheza vizuri sana Masud Benton. Benton cheza vizuri sana kabumbu inakubali ile. Hassan anaweka kwa Jonathan, cheza vizuri sana jezi nambari 24 Mfaume, imekuwa ni kona ile. Mpira una upinzani kabisa, ukiangalia dakika ambazo tayari wanacheza kuna upinzani ambao unaonekana na Ni mechi ya kata na shoka, Makabe Asira dhidi ya Abe. Matokeo ni bila bila, lakini bado ya milango imekuwa ni migumu, baada ya mechi kuonesha ugumu fulani hivi. Ni kona ile ya Abe na anasimama jezi nambari 2 Jonathan kwa ajili ya kupiga kona kuelekeza upande wa Makabe Asira. Jonathan weka kichwa biriani kule, anaucheza tena jezi nambari 20 Fanuel. Imekuwa ni kona tena, mpira uligongwa lakini soka likaenda ndivyo sivyo, na marudio tena ya Fanuel imeweka tena pembeni. Ana amesimama tena yule yule mwangamaji katikati kule, cheza ndivyo sivyo, cheza Bwizo Mathud kwa Wilson, acheza kwa Pogba. Kabumbu ipo kwenye control ya Pogba. Pogba anaficha mali ile vizuri, cheza kwa Wilson. Wilson anajaribu kucheza tena, acheza ndivyo sivyo. Wilson cheza vizuri sana Wilson, ondoka na boli, acheza ndivyo sivyo. Floribert ameingia hatari, Pogba anamwacha tayari. Pogba anamiliki kabumbu ile, amewapita wenye viti wa vijiji vya NA na madeklasta wote. Cheza vizuri sana Pogba. Wilson weka boli kwa Cornelio, anainua pesi moja biliani pale katikati. Mfaume sindikiza kabumbu nje na mali medhama imetoka nje na inakuwa kabumbu ya kuanzishwa na Donald Mambo, jezi nambari 80, golikipa huyu wa timu ya Makabe Asira. Anapanga kwa nahodha jezi nambari 24 ambaye ni Mfaume, cheza katikati pale. Mwange Leona piga chenga pale, imeenda pace. Fanuel Vinicius ficha mali ile, lakini ameutachi tayari. Ni mchezaji wa zamani wa timu ya Boston
Mpira vyangene niungwa matangazo.
na ameuacha hatari Benton.
Sasa timu nguba mon kamera.
Cheza vizuri sana Ramadhan, aucheza tena Jacques Chekno, full control, rudisha katikati pale, cheza vizuri sana Ramadhan. Benton anautuliza vizuri, cheza vizuri sana Garnacho.
Ye yo sababu
Pogba mwekea tena Garnacho, jaribu kuondoka na soka ile, Jacques amefanya block. Cornelio cheza katikati pale, hatari kwenye lango la Makabe Asira, weka goli kule, off target,
yani mtomo chimbana mpira vile.
inakuwa ni shoot off target.
Pressure omungo chobona mipira timu yenu.
Ilikuwa ni nafasi ambayo labda wangeweza kufanya maamuzi na kucheza vizuri sana,
Kama ile yani kama kuuchwa sana. Maka yetu yetu talofungoka.
na ile ni goal kick. Umekuwa ni mpira kuanzishwa na golikipa Mamboleo, unaweza ukamwita tena Donald, mweka chini pale Mfaume,
Bado.
anaanza tayari katikati ya uwanja, cheza Joseph, tuliza kabumbu ile Jacques Hassan Jonathan, ondoka na mali ile Malilo Wizo, weka katikati pale Donald Mwangi anarudisha Johnny Obi Ekeli huyu, cheza katikati pale, cheza vizuri sana Masud, weka tukimbie brother, kashafika tayari Jonathan, cheza vizuri sana naoza amini captain brother, inakuwa si vyepesi sana kupita hapa, hakuna njia ya kucheza kabumbu, ni ukileta miguu huku lazima nafyeka bwana. Mali imedhama nje na imekuwa ya kurushwa tayari kwa faida ya timu ya Manyuki hawa wa mashariki kaskazini mwa kambi ya wakimbizi ya Wakongo ipatikanayo. Hii ni Nyarugusu, kata ya Makere, ni wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma, na hii ni Tanzania, East Africa. Hii ni Kasaco TV wanakuletea mechi live. Hii ni mechi ya ligi ya watoto wadogo. Ni hatua iliyokuwa inabaki ni mechi tatu ambazo zitakuwa zinapigwa hii leo, ni pamoja na uwanja huu wa Baba Juma hii leo kwa Makabe Asira dhidi ya Manyuki hawa, lakini pia uwanja wa Young Boys anacheza Barakamosa dhidi ya wenyeji wa uwanja huu hapa wanaumiliki Manyuki hawa, cheza ndivyo sivyo.
Weka katikati, Shabani mzee wa control, cheza vizuri sana kabumbu ile, check note kwenye lango la timu ya Abei, cheza vizuri sana Mbonyi anawakata kabisa washambuliaji wa Makabe kwa pressure ambao walikuwa wanakuja nayo, lakini amecheza vizuri sana. Chekno alijaribu kudive na soka akapress, lakini kabumbu ikatembea kuliko mipango aliyokuwa nayo kwenye box. Lazima relax, lakini amekata mashambulizi Joseph, na imekuwa ni kona ile ya kwanza wanapata timu ya Makabe Asira. Anacheza kona katikati kule, baba hehe. Anachukua soka vyepesi sana, daka kwa control ya hali ya juu. Garnacho Fernandez weka moja kule, fanya block moja ya maana sana. Ekeli Obi ameutoa nje, mali imezama nje na imekuwa ya kurushwa kwa faida ya timu ya Abe. Cheza vizuri sana Pogba kwa Garnacho. Garnacho anaficha mali kule, cheza vizuri sana Ekeli anatafuta mpira kwa Tochi. Garnacho cheza katikati kule, hatari kwenye lango la Makabe Asira. Pogba, penalty ile, anacheza ndivyo sivyo. Jacques cheza ndivyo sivyo. Refari tayari ameamua, hatujui itakuwa ipo kwenye box aiza ipo nje ya box. Amesema tayari ni foul, hatujui itakuwa ni penalty aidha ni nini. Pogba alijipanga akajiset, akaomba mpaka na kioo akapewa kioo, lakini nafasi ya kupiga shuti akampush jezi nambari 8 Jacques, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Barcelona ya emu ya kwanza, na refari kaunyosha mkono, hatujui itakuwa ni free kick aidha itakuwa ni penalty. Asende Echa, jezi nambari 15 mgongoni, ambaye ni Pogba, amechezewa madhambi na jezi nambari 8 wa Makabe Asira, na tayari refari amesema kwamba ile ni penalty. Kajipanga tayari, anahesabu miguu tu. Jezi nambari 2 ambaye ni Jonathan tayari ameshikilia kabumbu ile, ameshikilia kabumbu tayari kwa ajili ya kuseti penalty kwenye nafasi ambayo penalty inatakiwa kuwekwa. Ni moja kati ya nafasi ambazo timu inakuwa ikililia. Ni nafasi ambayo Manyuki wa timu ya Mashariki Kaskazini wa kambi hii ya wakimbizi wa Kikongo wapatikanao Tanzania, Nyarugusu Kasulu Tanzania, ni Kigoma hii. Anajipanga golikipa Donald Mambo, lakini jezi nambari 2 upande wa timu hii ya Abei Jonathan anajipanga kupiga penalty. Jonathan tayari amerudi takriban miguu 4 hivi, anasubiri maamuzi ya refari kuwasimamisha mashabiki. Jonathan weka goli kule, wrong way, amehamishwa golikipa. Mipango si matumizi, niliamua ni pange huku, lakini kabumbu imeenda ndivyo sivyo alikokuwa, ndo kabumbu limepigwa. Manyuki 1 Makabe Asira 0. Hii ni Kasaco TV kupitia Lopa P Bashi Lwango ni na John Roberts wanakuletea burudani safi kweli kweli. Makabe Asira bado hawajaamini maamuzi ya refari ya kumchezea Pogba foul na kukubali kuweka foul. Refari anasema kwamba wekeni kabumbu center, mwanze tena kama mlivyoanza. Hiki bado ni kipindi cha kwanza ambacho tayari Abe wameongoza kwa bao moja la mkwaju wa penalty ambalo funga Jonathan. Makabe Asira wamesalimu amri na kuanza kama walivyoanza mwanzoni. Bwimana Konda kucheza kwa Mfaume, jaribu kupenyeza ile, Mbonye anaweka mwili tu. Mathud cheza boli nzuri sana, mfungaji wa bao Jonathan, lakini Bwimana Konda Bwizo amecheza ndivyo sivyo. Ni free kick, anaanza Benton, cheza Floribert Wilson, kutana na Shabani Lobenga. Vinicius anacheza kwa Floribert, anacheza kwa Vinicius katikati pale, anampa Shabani Lobenga, kabumbu inaisha, anamwachia tena Floribert kutana na Benton, weka boli katikati kule Mbonyi. Angesema tu Sumaili Deza angeiacha kabumbu ile, lakini alicheza na pressure ya washambuliaji, lakini ilikuwa ni kabumbu ambayo ilikuwa haina madhara zaidi, kwa sababu beki na golikipa walikuwa tayari wa nafasi moja. Na imekuwa ni kona ya pili wanapata timu ya Makabe Asira. Konda Bwiman anacheza katikati kule, kosa mali ile. Floribert weka boli katikati kule, Benton anafanya block, kona ile. Kona ya tatu wanapata timu ya Makabe Asira. Anapiga kona vizuri sana Konda Bison. Na usimamisha Bwiman na Konda tena. Cheza vizuri sana Mbonyi. Konda Bwiman afuatwa na Jonathan. Cheza katikati pale kwa Vinicius. Musa anajaribu kupenyeza lakini amekutana na Masudi. Cheza vizuri sana Hassan. Musa Hassan amepoteza mali ile. Musa anacheza katikati. Cheza vizuri sana Jacques. Weka pesi katikati pale. Cheza Benton. Cheza vizuri sana Cornelio. Au cheza tena Fanuel.
Kwa mbili.
Cheza vizuri sana Fanuel, anaurudisha kwa Mfaume. Cheza vizuri sana Mbonyi. Mfaume weka kwa Janobi Mikel. Cheza kule hakuna mtu. Anamwekea Sumail na ameuchukua kwa mkono mmoja na relax na kabumbu ile mkononi. Aikataa kwanza na Benton, lakini kwa ni nafasi kubwa. Ameanza ndivyo sivyo kwa Garnacho. Boli limemsogelea zaidi na Ramadhan bin Malelo. Cheza moja kumtafuta Shaban. Boli imedhama nje na imekuwa ya kurushwa tayari kwa faida ya timu ya Abei. Leonard Mwange umeiba takriban miguu mitatu hivi. Anaambiwa rudi nyuma, umeiba takriban miguu mitatu hivi.
Anachopikwe shada anakaku.
Ayupo chini Mathud na amekubali tayari kutoka nje. Hii ni sabu ya kwanza watafanya timu ya Manyuki hawa. Amekubali kabisa na amesema siwezi kuendelea na mchezo tayari. Ambaki mtu 10 uwanjani. Mwange Leonard anaanza tayari cheza na Jonathan, lakini Shabani Lobenga jaribu kucheza ile Cornelio amefanya tayari block na ucheza katikati ya uwanja, boli imedhama nje tena. Awanza tayari Chekno, cheza vizuri sana kwa Ramadhani Malilo. Chekno ficha mali ile. Chekno piga chenga, watatu wanabaki, weka boli katikati, inaenda ndivyo sivyo. Pogba cheza mali vizuri sana kwa Jonathan. Jonathan anauinua juu, Garnacho cheza pesi yenye macho, lakini Pogba akwenda kucheza mali ile. Ameanza tayari golikipa Donald kwa nahodha wa mchezo, weka katikati ya uwanja. Super Benton anauinua kidogo, anaukuja katikati pale, cheza ndivyo sivyo. Hassan acheza vizuri sana kwa Garnacho. Garnacho anamwachia Hassan, adhari kwenye lango la Makabe Asira, cheza vizuri sana Konda Chekno, cheza ndivyo sivyo. Cornelio Bruno Fernandes cheza katikati pale, Pogba tena. Pogba anaficha mali ile, cheza vizuri sana Fanuel Vinicius, mzee wa spidi huyu, cheza vizuri sana Bwima na Konda, cheza Jonathan, cheza vizuri sana Mfaume. Leonard Mwange mzee wa control, jaribu kucheza, ametereza, cheza vizuri sana beki jezi nambari 20 ambaye ni Fanuel.
Anaingia SA jezi nambari 22 mgongoni. Acheza vizuri Kanacho, mali inaondoka ile, weka katikati, kashaucheza tayari Wilson. Mali imezama nje na inakuwa tena kabumbu ya kurushwa katikati ya uwanja kabisa kwa faida ya Asira Makabe. Anatoka Mathud, anatoka Mathud na nafasi yake inachukuliwa na Dunia ambayo ina mambo. Super Lobenga weka full control. Obi Mikel acheza pale, cheza vizuri sana Cornelio, mzee wa kukata umeme huyu. Imerusha katikati pale, cheza Leonard Mwange, Bruno Fernandes kwa Pogba, offside tayari ile, alikuwa tayari aishaotea offside. Anadai kwamba ameucheza mpira wakati refari ushapuliza kipenga, ile kisoka inakuwa ni foul, lakini si kwa kila refari mwenye uwezo wa kutafsiri vile. Mfaume cheza vizuri sana Cornelio Jacques Ramadhani bin Malelo Kambo cheza katikati, cheza vizuri sana Benton Boli,
Yani tofauti na hapo eh. Watakula 5.
Anacheza vizuri Mfaume, cheza Mbonyi, hatari kwenye lango la timu hii Tekno. Unaweza ukajiuliza huyu ni golikipa ambaye labda anawatuliza mashabiki kwa namna ile, aidha kabumbu tu wanakuwa wanamuogopa, hawamwachii kabisa kile ambacho anastahili. Cheza vizuri naoza wa Makabe Vinicius, cheza vizuri sana Floribert Vinicius anacheza ndivyo sivyo Hassan, ile ni clear foul, foul ya wazi kabisa. Refari anamwambia Hassan kwamba umecheza ndivyo sivyo. Ameonyeshwa kadi ya njano Hassan, jezi nambari 3 mgongoni, akimchezea Vinicius Mazambi, lakini lilikuwa si kosa lenye gharama kubwa. Ukiangalia jinsi mchezaji amejirusha na kosa lilivyokuwa ni utofauti mkubwa sana. Konda Bwimana cheza katikati kule, au cheza tayari Floribert, cheza Benton anapita nao na uondoa Ganacho. Fanueli Ekeli cheza ndivyo sivyo. Jonathan naweka katikati pale, piga chenga wanakijiji wote, mali imekubali. Cornelio penyeza pale, ndivyo sivyo. Ramadhani Bili Kambo cheza vizuri sana kwa Floribert, mali inaondoka, cheza Mbonyi, cheza vizuri sana Naoza Hassan, poteza mali ile vizuri sana Fanueli anarudisha tena Dunia Ese Lobenga Shaban, cheza vizuri sana Jacques Ramadhani bin Malelo, cheza katikati pale, cheza vizuri sana Hassan Pogba, mwalimu huyu, nguvu za hatari sana, vijana wanajigonga tu, cheza vizuri sana, ambaye ni Mfaume, ni mchezaji ambaye anaupiga wa kutosha. Ukiangalia kwenye takwimu ya mabeki ambao wamebaki kama asante, mabeki wa timu ni Mfaume ambaye sasa hivi amebaki kuwa kama waziri wa ulinzi pale. Cheza vizuri sana Malilo, Malilo weka kwa Shaban, Shaban. Kipindi cha kwanza chenye furaha zaidi upande wa timu hii ya Benton, amekutana na Shabani Lobenga, amefanikiwa kwa Cornelio. Cornelio anauinua juu, cheza vizuri sana Mfaume Lobenga Shaban, ficha mali ile, kama anamdanganya hivi, pigwa doba la maana, amepoteza mali ile. Wilson mwachia Mwange Leonard, kandanda linaendelea, jaribu kumwekea Floribert. Cornelio alienda kucheza ndivyo sivyo, weka katikati Shabani Lobenga, kabumbu linaenda ndivyo sivyo. Leonard Mwange anamwekea Athan pigwa chenga ya kwanza, Ekeli anatambaa uwanjani, weka boli katikati, Chekino chukua boli, cheza kwa Obi Mwalimu Jacques Ramadhani bin Malelo, cheza vizuri sana kwa utulivu wa hali ya juu, anarudisha kabisa sifuri kwa Mfaume, ana relax kabisa, anaoza, cheza kwa Fanu, kabumbu moja biliani hivi, cheza katikati ya uwanja vizuri. Jacques Ramadhani bin Kambo, relax na kabumbu ile, anaucheza pale Chekino. Chekino ficha mali ile vizuri, ameondoka nayo nje, ni lualua huyu, anaenda anajipiga chenga mpaka amezama nje. Inakuwa ni kabumbu ya kurushwa hii. Ukiangalia jinsi Makabe wanavyo press mechi hii inaonyesha kwamba wapo chini ya viwango. Mwange Leonard umeiba miguu mingi sana, arudisha kandanda nyuma kidogo hivi. Leonard Mwange cheza kwa Hassan, amechezewa madhambi na Ramadhani bin Malelo, na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaondoka kwa faida ya timu ya Abe kwa bao 1-0 ambao ulifungwa na mchezaji Jonathan, jezi nambari 2, madhambi akichezwa na jezi nambari 8 upande wa Makabe Asira ambaye ni Jack akimchezea Sande Echa Pogba, na likawekwa wrong way moja hatari sana hivi. Abe 1 Makabe 0. Mimi ni Lopa P, Captain El Milagroso, nipo na John Robert na hii ni Kasaco TV. Tukutane kipindi cha Lala Salama. Ni kipindi cha Lala Salama ambacho kimeanza tayari kutimua vumbi kati ya Makabe Asira dhidi ya Abe na kabumbu likiwa lenye presha kubwa kweli kweli. Cheza Ganacho, acheza vizuri kwa Hassan, weka boli katikati, jaribu kumtafuta Jonathan, cheza vizuri Hassan, poteza mali ile, lakini amecheza foul Bwima na Konda na imekuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Makabe Asira. Naoza akijaribu kufanya revendication, lakini refa amesimama na amesema doze, relax, kabumbu iendelee, relax kabisa, soka liendelee na tafsiri yake iwe nyepesi zaidi. Benton cheza katikati pale, hatari kwenye lango la Makabe, mauchukua tayari golikipa Ramadhan bin Donald anauanza tayari kwa Musa Vinicius anaweka mbele, tukimbie, anacheza ndivyo sivyo Ganacho, na imekuwa ni faulu ya kuelekea upande wa timu ya Manyuki hawa, free kick. Ramabin Kambo Malilo, jezi nambari 2 mgongoni, anajipanga kuhakikisha kabumbu inachezwa kwa taratibu za soka. Refari akijaribu kumpa baadhi ya maelekezo. Shindano Musa Vini, huyu mzee mwenye hasira kweli kweli, anatokwa na damu. Refari anamwambia huwezi kucheza uwanjani au ukiwa unatokwa na damu. Hii si sheria ya kabumbu, nenda ukaoshe uhakikishe kwamba umesafikana kweli kweli ili kabumbu liendelee. Ramadhani bini Kambo Malilo anaanza, anacheza mbali kule, cheza Cornelio Benton, weka juu na ukosa Jacques, anacheza vizuri kwa Michael Obi, cheza katikati vizuri kwa Mfaume, cheza kwa Fanueli. Fanueli anaugonga kofi, lakini mpango si matumizi. Cheza vizuri sana Bin Malilo amecheza faulu Leonard Mwange, na inakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Manyuki. Amwachia tayari jezi nambari 24 nahodha aliyechukua nafasi ya nahodha wa dhamani Tony Blair, mzee wa kazi ule, anaucheza katikati Mfaume Cornelio amemwachia nahodha, lakini walikuwa hawana mawasiliano. Cheza vizuri sana Deza Sumaili amemiliki kabumbu ile na relax na soka kwa utulivu wa hali ya juu. Cheza juu ile Fanuel Chekno ficha mali ile, anacheza kwa Obi Mikel. Fanuel tena cheza kwa Bwima na Konda Bwizo. Chekno anaficha mali ile, ficha mali ile vizuri. Chekno anapoteza kabumbu ile. Jonathan Bwizo cheza katikati pale, Lobenga Shaban cheza vizuri kwa Obi. Obi anajaribu kuweka kule kumtafuta Floribert. Floribert anaficha kabumbu ile vizuri, weka katikati pale, cheza ndivyo sivyo, Chekno Naoza weka boli katikati, anacheza ndivyo sivyo, anaucheza tari Mbonyi, lakini offside tari. Mwange Leonard Vinicius mzee wa Locomotive, piga chenga biliani, anacheza ndivyo sivyo, jezi nambari 13 Mwange Leonard, na yale ni madhambi brother. Free kick ya kuelekea upande wa timu ya Manyuki. Vinicius yupo chini tena, ni mchezaji ambaye anataka sana kuichezea kabumbu, lakini chenga za kwani ndogo sana. Anataka kuweka soka mbele kwa ajili ya kuhakikisha anaendelea na kabumbu ile. Anafanya sabu ya kwanza kocha Barwani Mnyaka akimtoa Jacques ambaye amecheza faulu ya kusawazisha penalty, na ameingia kijana moja hatari sana, mkata umeme, jezi nambari 4, ni kama Sergio Ramos, anacheza katikati kule, cheza vizuri sana Joseph Mbonyi. Baba kabumbu inakubali ile Wilson. Nafasi ya Jesus Kadima au unaweza kumuita Jesus Gabriel anayecheza kwenye safu ya kiungo ya kukaba ile, amechukua nafasi ya Jacques. Ni moja kati ya vijana ambao kabumbu inakuwa ni nyepesi sana wakiwa uwanjani, anaupiga wa kutosha, anapiga kabumbu nyama nyama kweli kweli, kabumbu biriani, soka lenye utakatifu, lakini pia anafanya home up. Gibson, jezi nambari 18, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Onze Rapid. Ni corner kick, cheza katikati kule nje, nahodha Mfaume Balongo aliutupa nje. Kona ambayo labda ingekuwa na mafanikio, lakini wachezaji wote wa Makabe Asira si warefu zaidi, si warefu zaidi. Sumaili Dedha amewacha katikati ya uwanja. Malilo Ramadhan cheza vizuri sana. Pogba, Garnacho, Bruno Fernandes weka boli katikati kule, cheza ndivyo sivyo. Hey! Alikuwa tayari ameotea Hassan, jezi nambari 3 ameanza tayari golikipa kwa Vini, mzee wa spidi huyu, jaribu kupenyeza na kabumbu. Leonard Mwange visha gauni hapa, cheza vizuri sana Vinicius Mbonyi, he baba mzazi, control ya hatari. Mwange Leonard full control mbele ya kamera, pitisha pesi moja hatari sana hivi. Garnacho cheza katikati pale, Pogba cheza vizuri sana naoza, baba mzazi, kabumbu inakubali ile. Cornelio cheza vile, Bwima na Konda anampa golikipa kichwa cha kubembeleza na nauchukua na uanza tayari golikipa cheza vizuri sana Ese, kabumbu bado linaishi. Mfungaji wa bao Jonathan anamwambia brother, tukimbie, cheza ndivyo sivyo. Kona ile Benton cheza tena, naoza Vinicius mzee wa spidi ataukuta huyu, tayari ameukuta mpira bado naishi. Cheza Mwange Leonard, mali medhama nje na uanza tayari kwa Shabani Lobenga. Shaban cheza pale, ikidunda ni hatari sana ile. Ese anacheza vizuri sana Jesus Kadima, sasa ndivyo sivyo. Bruno imefika kwa muda. Pogba amecheza ndivyo sivyo. Fanuel amecheza, ameuchukua tayari, ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Abe ambao ni Manyuki wa Mashariki Kaskazini. Mwange Leonard kwa Cornelio. Cornelio anamwaga maji katikati kule. Pogba! Pogba anawainua mashabiki tena. Linapigwa shuti la hatari sana. Linapigwa shuti moja hatari sana. Mabeki wa Makabe wanajilaumu. Liligongwa pesi kutoka kwa Cornelio, akaucheza jezi nambari 24, lakini amecheza ndivyo sivyo. Pogba ameweka vizuri sana, shuti moja hatari sana.
Golikipa hakuwa la kufanya zaidi ya kuona kandanda imezama wavuni. Cheza vizuri sana Asende Echa Pogba. Abe wana relax tu, mabao mawili itakuwa si vyepesi sana kuyatoa. Anaupanga chini Sumaili Deza na tayari ameanza. Cheza vizuri sana Jacques Kashindi Pogba anamwachia Wilonja, lakini kabumbu imeenda ndivyo sivyo. Obi cheza kwa Gibson, Gibson cheza kwa Shukuru, Shukuru anacheza kwa Masuku, Masuku anaficha mali vizuri, anacheza kwa Shukuru, Shukuru anacheza kwa Jesus Kadima, Yesu wa Kongo, cheza pesi moja nzuri sana. Fanuel cheza mpira mwembamba sana, Mfaume Mwange Leonard, cheza vizuri sana Mwange, cheza kwa Mwalimu Sylvester, gonga shuti moja kule, hakuna mtu. Pogba alikuwa anaonyesha kuondoka, Pogba alikuwa anaonyesha kuondoka, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Anamwambia toka nje, onyeshwa kadi ya njano Jonathan, anaonyeshwa kadi nyekundu jezi nambari 2,
Wewe nani? Mwange, mtulize Pogba.
onyeshwa kadi nyekundu jezi nambari 2 Jonathan.
Mwange!
Tena Ramadhan, cheza Leonard Mwange, ficha mali ile Fanuel anainua juu kabisa, Shabani Lobenga full control, cheza kwa Malilo, Malilo kama anamdanganya hivi, ficha mali ile, piga chenga ile. Cornelio amecheza madhambi na amekuwa ameutupa mpira nje, na kisoka zaidi inakuwa si kiungwana. Abe utadhani kwamba kuna kitu ambacho watakuwa wamepakwa mpaka wamepoteza kabisa stamina ya kucheza kabumbu. Na ile ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Abe. Anasimama Mfaume, cheza katikati kule, cheza vizuri Mbonye. Malilo tena, cheza vizuri sana Cornelio. Jesus Kadima, cheza vizuri sana Shukuru Kadima, Shukuru cheza Masuku offside tayari amepokea mpira wakati akiwa tayari yupo offside. Na ukiangalia taswira ya mpira, sura imeanza kupotea.
Tulieni.
Ni nafasi ambayo labda unaweza ukajiuliza hawa ni Abe ambao wanacheza hivi. Mbonye Joseph cheza Kadima, Gibson, Gibson tena toa Cornelio, mali imezama nje. Kadima cheza vizuri sana Masuku kwa Shukuru, cheza Gibson, Vinicius anautoa nje, Kashindi Jacques, Pogba anaufuata, Anafuata Pogba anajaribu kuondoka lakini amekutana na Fanueli. Kona ile tayari refari ameamua iwe kona. Ni kona ile. Refari tayari kibendera jemba jemba amesema kwamba ile ni kona. Pogba anaenda kupiga kona ile. Pogba cheza katikati kule, kosa ile, cheza jeza nambari 10. Cheza ndivyo sivyo Mbonyi, beki ni beki tu. Nafasi za kumalizia za kuwa ni ngumu sana kwa magolikipa. Na ameanza tena Rama. Dakika 90 zinaondoka kwa faida ya timu ya Abbey. Abbey ambao wamepata raha zaidi, na mshindi wa mechi hii atakutana na timu hii ya Ghetto Boys Sede. Ni mechi za Jumapili hizi ambazo zitakuwa zinatimua vumbi kwenye hatua ya robo finali. Hii ni Kasako TV, mimi ni Lopa P, Captain Eli Milagroso, nipo na John Robert. Na kama ni mara ya kwanza unatusikiliza, usahau kulike, kucomment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notifications ambazo updating ambazo zinapanda pale Kasako TV. Bye.
Kasako TV, we make it happen.